Nadhani kitu kilichobakia hapa sasa hivi ni kuandaa gari ya polisi. Lakini hakikisha maafande wanakuwa wa kutosha kwa sababu Mr. Tanu sio mtu rahisi rahisi kama unavyofikiria afande.
Big Mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah. Big Mommy, moyo wangu wa kwanza.
Na mimi nishushe mikoba nikafanya kazi ya kutafuta familia. Tumefanya kazi kwa muda mrefu sana. Kama kuna upande niliwahi kukukosea, I'm so sorry. I'm so sorry. Thanks for your time.
Msumeno, Msumeno.
Big Mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah. Big Mommy, moyo wangu wa kwanza. Uliuza kanga kununua.
Alo bosi. Bosi hapana. Yaani hapa yenyewe tunapambana. Na kama unavyojua kwa Big Mami kuna ulinzi mkali sana. Na Tuli anajitahidi kadri ya uwezo wake, kule mimi najitahidi kadri ya uwezo wangu. Ila usijali bosi. Nimeupata bosi, lakini usituue. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Tutapambana kwa jasho na damu. Tupe siku mbili tu ambayo ni leo na kesho. Mimi na imani hilo. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa bosi, sawa bosi. Imeisha hiyo. Yaani hiyo imeisha, nitafanya kwa juhudi zote usiku, mchana mpaka usiku. Yaani sitolala kwa ajili yako bosi mpaka ukamilishe mzigo wako. Hilo nakuahidi bosi wangu.
Sasa ukileta mchezo, wewe na Batuli wote mnaenda mbinguni.
Sawa bosi, sawa.
Kazi njema.
Lakini bosi, kazi ishakuwa ngumu.
Halo afande. Mimi nimeshamaliza kazi yangu na ushahidi wote nipo nao mkononi mwangu. Nadhani kitu kilichobakia hapa sasa hivi ni kuandaa gari ya polisi. Lakini hakikisha maafande wanakuwa wa kutosha kwa sababu Mr. Tanu sio mtu rahisi rahisi kama unavyofikiria afande. Sawa. Nashukuru sana kiongozi. Asante.
Tamara, mimi naamini mahusiano yetu yana kheri na baraka. Maana kila njia ninayojaribu kupita huwa Mungu anakuwa ameibariki.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Kama unavyojua nina nia ya dhati kabisa katika moyo wangu, na kitu ambacho nakihitaji katika moyo wangu ni wewe kuwa mke wangu. Na imani prosesi zote tayari zishakaa sawa, na kesho nahitaji nije kuona wazazi wako ili mradi nijue mila na desturi za kwenu, nisije nikaharibu katika utoaji wa barua wangu.
Haina haja ya kunipapasa. Mimi ndo Big Mami mwenyewe.
Umefuata nini? Na kwa nini bado unaendelea kunifuatilia wakati nimefuata masharti yako kama unavyotaka?
Leo lililonileta ni kubwa zaidi ya lile.
Basi sawa. Sina cha kusema zaidi ya asante tu. Pia tamsubiri dada arudi ili tuzungumzie hili. Hata ukitaka kwenda kwa wazazi isiwe ngumu sana.
Yani mimi naona bahati sana Mungu kunikutanisha na wewe. Yani huwezi amini, toka nimekutana na wewe kila ninalolifanya linanyooka.
Mimi sitaki unisifie sana. Sije nikavimba bichwa bure hapa. Sio kabisa.
Nisipokusifia wewe, unahisi namsifia nani tena?
Basi sawa.
Kwa nini samahani?
Nauona mwisho wangu ni mbaya sana. Unajua nimeshafanya maovu mengi sana Mzugu. Nimeshaua watu. Nimeshawatia watu vilema. Nimeshawauza watu. Hakuna dhambi ambayo sijaifanya. Nimeamua kuachana na haya mambo tena. Na samahani sana kwa kilema nilichokutia na kwa kukuzilishia hilo. Mimi nitakutibia macho na gharama zote nitasimamia mimi mwenyewe.
Karibu basi upite ndani.
Ndugu yangu, mimi nimekuja tu mara moja kukupa taarifa, siwezi kupita ndani.
Taarifa gani hiyo mpaka ushindwe kupita ndani?
Ndugu yangu, mimi nataka kuoa.
Unataka kuoa tena?
Ndio. Umri ushafikia. Kama kazi nafanya. Sasa unataka nifanye nini tena?
Umekutana nini wewe?
Na hapa ndugu yangu.
Sawa. Vipi kuhusu mwanangu Kifimbo?
Kifimbo ni mtoto wetu na mwisho wake ni mzuri pia. Kwa sasa nimempeleka shuleni boarding. Kwa hiyo utakapopona macho mimi nitakupeleka ukamuone na utakuwa unamtembelea mara kwa mara.
Big Mommy, burning wangu, yeah. Big Mommy, moyo wangu wa kwanza, uliuza kanga kununua vitabu vyangu, ukala chai bila sukari ili mimi nile vizuri. Usiku macho yakilala, yako yangali macho juu ya mimi. Big Mommy, Big Mommy, wewe ndo
Washenga tayari nishawapata, yani kilichobakia tu ni kuenda kule kwao ili mradi kufanikisha mambo mengine.
Kwa ni jambo la heri. Basi sawa, tuko pamoja, tutalifanya hilo jambo.
Jambo ni tayari. Lakini mpaka nimekufuata wewe, kwa kuwa wewe ni mjanja mjanja, unajua mimi sijui kitu. Wewe unaweza kupita hapa, unaweza kupita hapa, unaweza kualika washikaji ili mradi harusi yangu ifane ndugu yangu.
Hilo mpata kakuweza mara hii.
Ndio hivyo. Lakini bwana wewe una mambo mengi. Sio kana nakupigia simu ukauokoti. Bila wewe mimi harusi yangu haiwi. Bwana nakutegemea.
Mimi nipo kwa ajili yako.
Poa basi.
Okay, poa basi mwanangu.
Simu zikiita upokee mwanangu.
Sawa.
Wapi tena unakimbia mbio mbio? Unaelekea wapi?
Hebu niache bwana nipite.
Yaani nikupishe unaenda wapi?
Kwa sababu mimi ndo afande natakiwa nijue unakoelekea ni wapi, kwa sababu mimi afande nalinda raia na mali zake kwa humu ndani, na sio humu ndani tu, mpaka Ikulu sisi waga tunaitwa. Kwenye kukimbiza mwenge tunaulinda sisi. Kwa hiyo sisi wengine tumegawanyika tu kwa hapa, ndio usituchukulie poa. Kwa hiyo ninachotaka kujua wewe unaenda wapi?
Mimi naenda hapo mara moja, narudi sasa hivi.
Yaani safari yako afande asijue. Yaani hapo unapotoka itakuwa nijue. Kwanza itakuwa niwe na kitabu, ukipita hapo na sign. Unarudi saa ngapi? Muda wa kutoka ni saa ngapi? Yaani itakuwa ijulikane. Alafu na ukirudi ukichelewa fine. Afande hapa ndio napata posho. Sawa? Niambie unakoelekea ni wapi na unaenda kufanya nini? Na ni kwa sababu gani utoke usiku?
Nisikize nikwambie. Naenda hapo mara moja, sichelewi kurudi. Na nikirudi nitakuletea sigara.
Unanilegeza. Okay, sawa. Usisahau na pipi kali sasa, sawa?
Sawa, usijali.
Samani kwanza. Vipi kuhusu kajibu kangu? Umenikubalia mimi kuwa mpenzi wako au sura yangu inatatanisha? Maana sisi walinzi kidogo changamoto, mbu waga wanatushambulia sana. Kwa hiyo sura unakuta haina mpangilio maalum, yani kama ni chakula hakina ladha. Kwa hiyo sasa ni uvumilivu tu. Mimi hii kazi napiga kwa muda mfupi. Shapata naenda kujenga Masaki huko. Tunatulia. Vipi?
Wewe usijali. Wacha mimi niende. Nikirudi nitakujibu.
Sawa, lakini mimi ni handsome katika walinzi wote. Mimi ndo handsome peke yake nilichaguliwa. Kwa sawa sawa.
Naelewa.
Haya. Hey. Yaani aka kameshanikubali. Sema watoto wa kike wanahitaji wabembeleze bembeleze nani, lakini sura hii kaielewa. Na hapa najua kabisa kwenye hii swaga niliyoipiga platinum imemchanganya zaidi. Ipo siku takuja nipigie ile siku mlinzi siku yenyewe kuna deki nimepiga supu.
Mbona tunasitwana hivi wewe?
Jim, yani kila kitu kimeharibika nakwambia.
Tuli. Tumeharibu kivipi? Kahamisha mzigo au imekuwaje?
Big Mami amegundua kila kitu kuhusu sisi. Yaani ninavyokuambia nimenusurika chupu chupu ni wale siku ya leo. Mimi naogopa Jimmy wewe.
Hutaki kuogopa. Basi tuangalie kitu cha kufanya. Hapa cha msingi tuli kwa tano.
Tena utatuelewa kweli tukienda bila mzigo.
Hapa ninaona kwenye msemo wa wahenga kwamba soma sana elimika, lakini usiwe msomi. Inabidi tupate njia mbadala.
Na vipi unafikiria nini kuhusu hiki?
Kuna kitu nimefikiria. Tuweza mpira. Dakika bado hazijaisha.
Haina haja tena ya kukimbia, wala hata sijaja kwa ubaya. Mimi najua siku nyingi kama unanichunguza, na hata huko mnapokimbilia Tanu ameshakamatwa na wafuasi wake wote, na wengine wameshapigwa risasi. Kwa hiyo hakuna hata msaada ambao mnaokimbilia. Lakini hata mimi mwisho wangu nimeona kuwa ni mbaya, kwa hiyo nimeamua tena kuachana na hayo mambo. Nimekuja hapa ili niwapatie mtaji ili muweze kuishi vizuri na mwanaume wako.
Eh?
Lakini
Wala hata ina haja ya kusema lakini. Leo sijaje tena kama bosi wako, nimekuja kama shoga yako. Mlikuwa mnahitaji mtaji wa kiasi gani ili kuweza kuendesha maisha yenu?
Milioni 12 madam.
Madam, ngoja tufikirie kwanza biashara gani tunaweza tukafanya.
Alafu tutakuletea majibu kesho.
Sawa, mnakaribishwa muda wowote ule. Muwe na usiku mwema.
Be. Nina zawadi mzuri kwa ajili yako.
Zawadi gani tena?
Yaani Lazizi, tatizo lako wewe ni hili moja tu. Yaani una haraka. Nikikwambia kitu hapo hapo unahitaji kukijua. Halafu surprise huwaga haisemwi. Yaani nikisema tu surprise nimeshaikata makali yake. Kwa hiyo iache ikae na makali yake vile vile. Ikifikia wakati sahihi nitakwambia tu, wala usiwe na pupa sawa Lazizi.
Aya, acha niendelee kusubiri nisikate makali yake.
Jamani, mbona moyo wangu unanisuta? Kwa kweli siwezi kukaa na hichi kitu pasipo mpenzi wangu kujua. Unajua nimeongea na familia yangu, ba mkubwa, mamangu mkubwa, wote walikaa kikao cha dharura. Kwa hiyo wamekubali, wamekubali, wamekubali. Wewe hapo Lazizi wangu, uwe ndo mke wangu halali.
Wewe kweli? Nimefurahi kama umekubali.
Mtume, gari langu lilozima kwa muda mrefu, kwa sasa nimeshaliwasha. Nani sasa anataka kulizima? Vipi kulikoni? Mbona anaangalia SMS huku akiwa anatabasamu? Kuna nini? Vipi? Kulikoni tena?
Ni mama huyo amekutumia message.
Anasemaje mama?
Wala kisha swala la ndoa.
Umeona sasa, kama mimi nilikuwa sikuongopei, wewe unafikiria kama masiara. Mama mwenyewe amesema, mimi nani nipinge? Sairata, wewe ndo mwanamke ambaye umenifanya mimi ujana wangu wote niwache kwa sababu yako. Nakupenda penda. Napenda, napenda wewe. Eye. Eye, eye, eye. Abuju buju.
Big Mommy, burning wangu, yeah. Big Mommy, moyo wangu wa kwanza, uliuza kanga kununua vitabu vyangu, ukala chai bila sukari ili mimi nile vizuri. Usiku macho yakilala, yako yangali macho juu ya mimi. Big Mommy, Big Mommy, wewe ndo shujaa wa movie. Ukichoka bado wacheka, unasema mwanangu siogopi. Big Mommy, Big Mommy, kila doa mkononi ni historia. Nitapigana, nitafanikiwa ili uishi kama ndoto zako. Ulinifunika kwa maombi kama blanketi ya baridi, Kwenye mfuko hakuna kitu, kwenye sahani kuna sehemu yangu.
Happy? Happy?
Kila tone la jasho lako
Action.
Pokea mrejesho wowote.
limeandika jina langu angani.
Tulia Kendo.
Big Mommy, Big Mommy.
Jamketo tulia after shot. After shot.